Mtazamaji, tukisonga mbele ni afueni kwa zaidi ya wakazi 3,000 wa Kakamega baada ya shirika la mawasiliano la Safaricom chini ya Zuri Foundation na M-Pesa Foundation kwa ushirikiano na kaunti ya Kakamega kutoa huduma ya bure ya matibabu. Masi Kibe ni mwanahabari wetu kaunti ya Kakamega.
Wakizungumza katika uwanja wa shule ya Approved walipokuwa wakitoa matibabu hayo, afisa kutoka shirika la Safaricom Henry Kilonzo amesema kuwa nia yao ni kuona kuwa wagonjwa wanaotoka katika jamii maskini hasa walemavu na wazee wenye ugumu wa kupata matibabu kutibiwa kiteknolojia hadi wapate nafuu.
We identify the problem and they're able to go home seeing. Number one, we have people who even come without knowing that they are diabetic or hypertensive, and they're able to be diagnosed and they get now the subsequent treatment. The medical camp has a pharmacy, so everybody who comes and requires medication is not being referred to go and buy medicine. They are given the medicine that they need for treatment. We are also keen on persons with different disabilities, and we are also prioritizing the elderly and the children. The most important thing being dignifying people, dignifying healthcare, not discriminating, and ensuring that everybody, regardless of your affiliation, political, religious, name it, you have access to healthcare as your right.
Kulingana na Kilonzo, mradi huo ambao utakuwa wa mwaka mzima unagharimu takriban milioni 50, kaunti ya Kakamega ikiwa ya tano kupata huduma hizo ambazo watasambaza pia katika kaunti zingine.
We are targeting around 3,000 people minimum who will receive the different types of care from dental, NCD screening, among others. This is a program that we have developed as M-Pesa Foundation, that every month we are having free medical camps in partnership with the different counties. This is the fifth camp since we started this year. And in every camp we are providing different services. In terms of the partnership, we are partnering with, we are the M-Pesa Foundation is funding the free medical camp, and the Zuri Health as a good partner is coming in to provide the technology part and also the follow-up.
Mkewe gavana wa Kakamega Profesa Janet Kasili amesema kuwa wagonjwa wenye msukumo wa damu na wazee wamepata bima ya afya kutoka kwa shirika hilo ili kuwasaidia kukabiliana na hali ngumu ya kupata matibabu walionayo.
Magonjwa ni mengi, hasa magonjwa ambayo ni magonjwa sugu, hasa like diabetes and high blood pressure ambayo watu wengi inawasumbua, na mara nyingi watu wengi hawapati matibabu because of their status, their financial status. Wengine wanaona kwamba kwenda hospitali ni gharama ya kwenda hospitali ni ngumu, ama sina fare ya kwenda hospitali, but leo Zuri Health na M-Pesa Foundation wametuletea matibabu na yote ni bure. Hakuna malipo ambayo hao ambao wanatibiwa wanalipa. Na baada ya kutibiwa wote wanapewa dawa. So hakuna yule atatoa hapo bila kutibiwa. Kuna wale wanapewa miwani, kuna wale wanapewa dawa mbalimbali kulingana na hali yao ya afya. Na pia kuna wale ambao wamepewa NHIF cover for a whole year. So hiyo imesaidia wale ambao wamepewa hiyo NHIF wataweza kupata matibabu ya bure kwa mwaka mzima.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.